Angalia movie mwenyewe, huna shida. Eh?
Ndio nimeshamaliza kazi. Ndio maana nikaamua nje kupumzika.
Umeamua kupumzika eh? Umeshamaliza kazi. Una uhakika? Nakuza una uhakika? Kama kazi imeisha, si ungelala ndani? Unajua ukaa kwenye kochi, umestarehe, unaangalia tamthilia. Eti eh? Na wewe umekuwa mama mwenye nyumba sasa hivi, tunashindana, si ndio? Unajua bei yake umeme? Au ntia hasara tu ya kuhusu umeme? Umeme unalipiwa. Sote tumekaa hapo unaangalia ile movie, ukajua unaangalia tu. Ni umeme ule unaenda. Unanielewa wewe? Mwangalie. Sura kama kibakuli. Haya, ndani. We Maua.
Abe.
Ndio uchafu gani ulifanya kule chooni? Usafi gani ule?
Mama, sabuni jana usiku iliisha. Nilikwambia kabisa lakini.
Jana uliambia sabuni wewe?
Ndio.
Si uongo, yaani kazi yako uongo na umbea na uvivu tu, huna unachokifanya. Eh? Yaani mchafu mchafu. Hivi kule kwenu ndio mnafanya sabuni vile? Ndio mnafanya usafi chooni kwenu vile? Eh? Au kwa kuna hajakulea vizuri wewe?
Hapana.
Hapana nini?
Mama, unaongea maneno makali sana juu yangu. Punguza ukali wa maneno.
Taratibu wewe unaelewa na kuuliza? Huwezi kuelewa. Maka yako uvivu, huna lalofanya, angalia hapo jikoni. Pachafu kabisa? Eh? Singo kule halijangani chafu kabisa. Sasa nakwambia, pumbavu hutaki sawa? Makofi pumbavu mkubwa wewe. Maua! Njoo hapa. Nakuona mwenyewe, mama mwenye nyumba umerelax. Huna wasiwasi wowote.
Hapana mama, nilikuwa natandika kitanda.
Umeona? Nimeleta mfanyakazi mwingine huyu. Maana nakuona wewe nyumba umezoea sana. Umefanya nyumba kama yako.
Hapana mama.
Maana wewe ni uvivu na kukaa na kustarehe kuangalia TV tu na kula na kunya. Kwa hiyo sasa umenishindwa.
Mama, mbona kila kazi mimi nilikuwa nafanya? Wapi nilipokukosea? Naambia nitajirekebisha.
Umeshachelewa. Sawa? Nisubiri hapo. Nimekuletea safari uende.
Mama, nisamee. Mbona kila kitu mimi nilikuwa nafanya kwa wakati? Kipi ambacho nimekukosea mamangu?
Mimi nimekwambia uende tu. Ah, fanya twende. Ah, toka. Twende. Unaona? Yule mzee nimemtimua. Maana nyumba alizoea sana. Akafanya kama ya kwake. Ndio maana nimekuleta wewe. Na imani utafanya kazi kwa uweledi. Karibu sana.
Asante.
Wewe. Sasa ndio unaamka. Yaani mpaka nikuamshe mimi. Mimi muda wangu huwa ni wa kwenda kazini, mpaka sasa hujaamka kwenda pika chai. Unafikiria nini?
Bwana mimi kuamka saa 10.
Hapo ulifuata kazi. Sasa kule ni kwenu, hapa sio kwenu wewe mshezi wewe. Nimekuajiri ama umeniajiri mimi wewe? Ulikuja kufanya kazi sio kulala hapa. Haya, twende kanipikie chai, mimi nachelewa kazini. Twende kanipikie chai.
Baby.
Niambie bibi.
Hapo ulipokuja kufanya kazi pazuri sana ise.
Baby usijali, labda utakuwa unakuja kila day.
Kweli?
Dori. Ni ushenzi gani huu? Juzi tu. We jana tu. Aya, kwenda twende. Aya, kwenda.
Oh, mama.
Hivi kwa nini mwizi sana? Mtu gani mwizi wewe? Kila ninavyoweka hela zangu unaniibia. Kila ninavyoficha unaniibia. Eh? Kwani hujafunzwa wewe? Nakuuliza kwani hujafunzwa na kuuliza wewe?
Hapana, nisamehe mama.
Yaani unaingia mpaka chumbani kwangu, unafungua mabegi yangu, unafungua kabati, una search, unaiba kwa sababu gani? Eh? Ndio kwani ulivyofunzwa hivyo nakuuliza?
Mama nisamehe, sirudii tena.
Mtu gani mkwa mwizi, mdokozi? Yaani kila pembe unaingia. Unaingia vyumba vyote unapekishana kwa sababu gani? Eh? Ndio kwani ulivyofunzwa hivyo nakuuliza? Ha, naomba toka nyumbani kwangu, toka. Haya. Pumbavu wewe, nyama ya mbavu wewe. Mtu gani mwizi mwizi? Yaani namkumbuka sana Maua. Maua alikuwa sio jeuri hata. Maua alikuwa anafanya kazi yake kwa wakati. Eh? Lakini yule wa pili kizibo. Huyu naye mwizi. Lakini acha nikute. Nili domo langu, maana mimi nina domo mno. Ah! Sijui nitafanyaje sasa. Hivi nitampata kweli Maua tena mimi? Sijui.
Karibu.
Maua nimemkuta.
Hiyo ndo salamu au ndo ustaarabu wa nyumbani kwako wewe? Mtu akifika tu ana nimemkuta. Afu geti letu ile unaligonga kweli yani. Kafu ndi nyundo.
Nauliza, Maua nimemkuta?
We nani?
Mimi mamake.
Maua hayupo. Na Maua hana mama.
Nimekwambia ni mama wa Maua.
Mimi nadhani wewe una shida na Maua. Ungekuwa na shida naye ungenyoosha hayo maelezo yako. Uwe na mchana mwema.
Wewe mwite mwenyewe atajua mimi ni nani.
Una uhakika?
Sasa mimi nimeruka mageti mangapi mpaka nimefika hapa?
Aseme hakujui sasa.
Wewe mwite.
Ah, njoo ongea na unaongea naye dakika 2.
Nisamehe mwanangu kwa yote yaliyopita na yote niliyokukosea. Hakuna binadamu aliyekuwa mkamilifu chini ya jua hapa. Najua nilikukosea na ndio maana leo niko mahali hapa na kuomba msamaha. Maana nimechukua wafanyakazi wengi, lakini hakuna zaidi yako wewe. Hakuna anayefanana na wewe Maua. Nakuomba unisamehe.
Mama, mimi nishakusamehe toka hapo nyuma, maana nilijua sio makosa yako.
Mimi yani nimekuomba msamaha vyote Maua, bado hujanielewa. Naomba nisamehe Maua. Nakuhitaji. Kwangu ni mtu muhimu sana wewe.
Mama, natamani sana kurudi nyumbani kwako, lakini haitowezekana kwa sababu nimeshaingia mkataba katika nyumba ya watu. Isitoshe nafanya nao kazi vizuri tu na wananikia vizuri. Samahani sana mama yangu. Mungu atakujalia utapata mfanyakazi bora kama mimi.
Maua, nakuomba urudi tena nyumbani.
Abe.
Nakuhitaji sana. Urudi tena ukafanye kazi na mimi tena.
Mama, samahani, unaweza ukaenda, maana kuna kazi nataka nikamalizie.
Muda umeisha mama. Tayari?